Mama, Mungu amefanya nini kwako mwanangu?
Yaani baba, mimi niseme tu na kuombea sana.
Unaniombea sana mimi.
Uishi miaka mingi.
Miaka mingapi?
Yaani hata 100 na.
Mungu sikia, nipo, napokea. Kwa nini unaniombea?
Yaani mimi ni miujiza.
Na leo umependeza, umeng'aa. Juzi ulikuja umebabuka babuka huu.
Yaani ni umenipaka mafuta.
Nimekupaka mafuta.
Baba, hukunipaka mafuta yoyote, lakini mimi naona kama ulinipaka mafuta. Japokuwa hukunishika na mafuta yoyote wala na maji yoyote.
Mafuta ya Roho Mtakatifu.
Mafuta ya Roho Mtakatifu ambaye sijawahi kuona. Nikiongea hivyo wanaweza wakaona masiara.
Wanaweza wakaona maziara.
Lakini kwa mimi binafsi na moyo wangu nilitamani ile siku niliokuta watu wanaandikwa majina ya kubatizwa. Nilitamani niwe na mimi nilishakujaga kanisani.
Bwana amenibariki.
Wako wapi watatu ambao wanasema tunampa Yesu makofi? Aya!
Yaani ile siku nikasema naona aibu. Nikitoka si watasema yule mama amesikia kuna mchezo.
Bwana amefanya nini?
Bwana amenitendea ni muujiza. Maana kwanza mtumishi, nilivyotoka hapa, cha kwanza kwanza nimekuwa na amani ya ajabu.
Umekuwa na amani ya ajabu.
Cha pili nikawa mwili ni mwepesi kuliko.
Mwili ni mwepesi kabisa.
Kwanza
Ulipokuja Jumapili ulikuwa unatafuta kanisa unahangaika.
yaani siku hiyo nilikuwa natangatanga. Kweli pikipiki imenileta mpaka pale. Maana mimi siku hiyo hata sijui nakuja wapi. Mama wa watu walionielekeza siku hiyo hawakuja kanisani. Lakini nikajikuta nimekuja kwa kutapatapa, lakini nilifika.
Ulifika?
Nilifika, ila baada ya kufika sioni mlango wa kuingilia kanisani. Ni kitu ambayo haijawahi nitokea. Lakini nilisema hapa ambapo nakosa mpaka mlango, ndo Mungu anaenda kuniona leo. Na kweli Mungu ameniona. Kwanza nilivyofika nyumbani usiku, mume wangu alivyorudi, mabadiliko yalikuwa ni tofauti.
Tofauti.
Ananitafuta kuliko anavyonitafutaga. Yaani kwanza, yani amenipa ukaribu ambaye sijawahi kuona.
Ilikuwa hamuelewani.
Yaani nilikuwa kila nikimwambia kitu lazima nimwambie nikiwa nalia ndo anielewe.
Lazima umwambie.
Lazima nimwambie kitu nikiwa nalia ili aone ndo msisitizo ndo anielewe.
Yaani ukitaka kuongea na mzee wako lazima ulie kwanza.
Lazima nilie, maana yani nimwambie kwa machungu, kwa nini usitake kunisaidia?
Umwambie kwa
Kwa nini kama nina moja mbili usinisikilize kama mme wangu? Lakini sasa hivi ananiuliza.
ulipotoka.
Nilivyotoka hapa, mume wangu ananipigia simu.
Mume wako anakupigia simu.
Ananiambia mke wangu nataka nini leo?
Anakuambia mke wangu nataka nini leo? Wako wapi watakaochukua mafuta leo? Sema leo naondoka na kibali changu. Angalia mtu amekaa pe. Jamani. Jamani. Nikupe upako wa kukubalika? Nikupe upako wa kukubalika? Natamka utaondoka bila upako wa kukubalika. Mimi naongea mtu amekaa pe. Kubalika kazini, kubalika kwa watoto, kubalika kwa wazazi. Angalia mtu amekaa pe.
Baba, mimi sikuwahi kuja hapa.
Sasa hujawahi kuja?
Yaani sasa hivi hata kwenye shughuli zangu ambaye nafanya na wamama wenzangu, ambaye tuna vikundi na wamama wenzangu, kila kikundi nikienda, yaani natembea hivi.
Unatembeaje?
Bwana amenibariki, naruka kama tai.
Na
Kila mama ananiambia, mama je, unataka tufanye nini kwenye kikundi, kikundi kiwe kikubwa.
umepata kibali.
Yaani baba umenipa kibali cha kila aina.
Ulikuwa ukubaliki.
Nilikuwa sijulikani. Nilikuwa sikubaliki, nilikuwa sijulikani baba.
Hujulikani. Sio hujulikani.
Yaani baba nilikuwa sikubaliki, sijulikani.
Sio kwenye ndoa.
Yaani nipo nipo tu. Yaani unajua nipo nipo baba.
Mama.
Nilikuwa nipo nipo. Nikamuuliza Mungu, nilikuwaga wapi?
Ulikuwaga wapi?
Nasema kutoka moyoni.
Sema tu mwanangu.
Ili baba leo uniwekee mkono kabisa. Ukani.
Bwana amenibariki, naruka kama tai.
Yeah.
Kuja hapa.
Baba, ile Jumapili ile iliyopita ndo nilikuja hapa, nilikuja na mtoto wa dada yangu na mtoto wangu ambaye alikuwa ametupiwa pepo. Yaani watoto wangu wananipigia simu jana, wananiuliza mama unaenda kanisani?
Yaani watoto walikuwa hawana time na wewe?
Wananiambia mama unaenda kanisani?
Wanakuuliza watoto wenyewe.
Mama unaenda kanisani?
Ngoja kwanza, mama anakuambia mke wangu nikuletee nini?
Mtumishi. Mpaka nikamwambia Baba J, uniletee nini leo?
Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi.
Woo!
Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim.
Tumetembea nawe,
Tumetembea nawe toka mwanzo cha nasi.
Hebu imba.
Hapa tulipo ni kwa nguvu zako.
Hapa
Asante Elohim.
sauti.
tumetembea nawe,
Tumetembea nawe toka mwanzo, uko pamoja nasi.
Mpaka hapo. Maliza mama. Nimependa ushuhuda huu.
Yaani baba, ndio maana nakuombea.
Wangapi siku wanaona amekula udongo hapa, amekula kokoto. Kwanza alikuja alikuwa anasikia roho ya mauti, anasikia tu kufa tu, amekata tamaa,
Nilikata baba, sio nasikia. Nilikuwa nimekata tamaa.
Nikawa nakwambia vitu fulani.
Ukaniambia nenda ukae kama siku 7 siku 14 urudi, lakini ukaniambia Jumapili nina harambee, njoo mwanangu, hata una chochote tu.
Urudi.
Ile nilijisikia amani tu ulivyoniambia hivi.
Nilipokutamkia ukaondoka. Ndio milango ikafunguka.
Sasa yaani milango baba ni Mungu tu. Ni kwamba tu kuna mtaji ambaye nilikuwa na uhitaji, ndio maana baba nikasema leo nirudi hapa uniwekee mkono ili iwe ishara ya yale mafuta ambayo nimekutamkia kwamba nimeona mafuta kutoka kwenye madhabahu yako.
Nikuwekee tu kichwa.
Ulisema chukua chochote.
Chukua chochote kwenye hii madhabahu. Ukaondoka na amani.
Ile Jumapili watu wengi tukainama hapa. Maana mimi ndo siku hiyo ndo ilikuwa mara ya kwanza. Nikasema Mungu, nachukua kwa ishara, nachukua kwa imani. Naomba nitakapofika nyumbani kwangu nikawe na amani. Mandoto ya ajabu naye ya otaga yakaishe na yaacha hapa hapa madhabahuni, nikakutane na baraka zangu.
Ya otana.
Na ni kweli Mungu aishivyo kwenye hii madhabahu yako mtumishi.
Ndoto hazipo
Sioni ndoto yoyote sisikii yoyote ubaya.
yoyote,
Baba, naomba unibariki. Nina nyumba yangu ambaye nimeiongeza juzi kimeujiza ujiza tu. Nibariki baba, niongezee mafuta, maana sintakuacha baba yangu, sintakuacha na ahidi.
Bwana, nimerudi
Merudi tena
Yesu nakushukuru,
Yesu nakushukuru.
Simama hapa. Simama mama, simama, simama, simama mwanangu.
wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua mengi mengi.
Simama mama. Simama tu. Simama tu. Simama tu. Wangapi wanaamini Mungu anabariki? Wangapi wanaamini Mungu anatoesha kila kilicho kigumu? Alikuja, alikuwa hana amani. Faraka imetawala. Kona zote hakubaliki. Sio kwenye kikundi, sio kwenye ndoa. Ametoka hapa anaambiwa, mami, nikuletee nini? Angalia eti huyu anayeniangalia. I wish kungekuwa na watu watano wangesema kwa ushuhuda huu anayefuatia kutafutwa ni mimi. Sema fire. Weka mikono mwanangu. Mungu uliye hai, sawa na ushuhuda huu unakutukuza wewe, unakuadhimisha wewe. Mwanao amerudi akisema amekuona. Kwa mara ya kwanza tu kufika tena kwa kuelekezwa, ameona ishara na maajabu. Hii ni kwamba umefanya umdhibitishie kwamba upo. Ameng'ara leo, amerudi na sura nzuri, amependeza. Roho ya faraka na mauti iliyokuwa inatembea haikusimama tena. Nami narudisha sifa na heshima kwako, kwani aliye tena ni wewe. Anaomba nimwekee mkono.
Mkono wangu huu uliahidi nitakapoweka lazima wapokee wanachotaka sawa na imani yake. Natamka sasa, mwanangu, nenda hatua nyingine, uendelee kumtukuza Mungu. The mighty Jesus, Mungu atakushangaza. Na mikono yako nimeipaka mafuta. Pokea hizi ambavyo unaviona imekuwa. Amen. Mungu akubariki. Naomba chapu. Mpe Yesu makofi.